Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlu jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'in wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtukufu wetu wa daraja mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujaalia na kutuwezesha na kutuwazima pumzi tukaweza kukutana mahala hapa kwa ajili ya kutimiza matarajio yetu, na matarajio yenyewe si mengine bali ni kumwomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ambavyo tulikuwa tukitangaziana ya kwamba leo tutasoma dua itakayoambatana na majina 99 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majina ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia idha du'iya bihi ajaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza Allah akiombwa kupitia majina hayo, basi Mwenyezi Mungu hujibu dua ya muombaji. Na mimi nataraji sote tuliomo humu kwa kupitia majina 99 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakwenda kujibiwa dua zetu. Tusemeni insha Allah. Insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Insha Allah. Kwa nini nasema hivyo? Lianna asma Allahil husna, kwa kuwa majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min a'dhami asbabi ijabati dua, ni miongoni mwa sababu kubwa za mtu kujibiwa dua. Na tunaambiwa kupitia majina hayo mtu anaweza akaingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kutokana na hadithi ya Abi Huraira, anasema lillahi tis'atu wa tis'una isman, Mwenyezi Mungu anayo majina 99, mi'atun illa wahida, majina hayo ni 100 isipokuwa jina moja. La yahfadhuha ahadun illa dakhala aljanna, hakuna yeyote atakaye yahifadhi majina hayo isipokuwa ataingia peponi. Wa fi riwaya, na imekuja katika riwaya nyingine, man ahsaha dakhala aljanna, mwenye kuyahifadhi majina hayo 99 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ataingia peponi. Sasa sio majina ya kawaida, Yana uzito wa aina yake. Ukimuita Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa majina hayo lazima akuitike, na ukimuomba lazima akujibu. Kama ambavyo nimekuwa nikisisitiza siku zote, unapokuwa mahala hapa ambapo pameandaliwa kwa ajili ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza unatakiwa uwe na iman na uwe na yakini na yule unayemuomba, umuamini na uwe na uhakika kwamba yeye ndiye amekuamrisha kumuomba na yeye ndiye aliyetoa ahadi ya kujibu. Al-Asmaul Husna ta'arufika billahi azza wa jalla, majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanakufanya wewe umjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani utamjua Allah kupitia majina 99. Ikiwa huyajui haya majina 99, basi wewe humjui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa humjui Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi Allah atatatua shida zako? Kwa hiyo majina matukufu 99 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanakufanya wewe umjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja washirikina walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad ansib lana rabbak, ewe Muhammad tutajie nasabu ya Mola wako. Kana kwamba walikuwa wanataka ashindwe, kisha waseme vipi unamwabudu yule ambaye hujui nasabu yake au asiyekuwa na nasabu. Kwa hiyo washirikina wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammadun ansib lana rabbak, ewe Muhammad tutajie nasabu ya Mola wako. Fa anzala Allahu ta'ala, pale pale Mwenyezi Mungu akateremsha sura hii, Qul huwa Allahu ahadun Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nini maana ya maneno haya? Allah akamwambia Mtume, waambie huwa Allahu ahadun, yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja, ni wa pekee. Allahu samadu, Mwenyezi Mungu ndiye mkusudiwa kwa kila jambo. Lam yalid, Mwenyezi Mungu hakuzaa, wa lam yulad, wala hakuzaliwa, wa lam yakul lahu kufuwan ahadu, na wala haikuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanana na yeyote. Hiyo ndiyo nasabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ni mmoja, ni wa pekee, na yeye ndiye mwenye kukusudiwa kwa kila jambo. Allah hakuzaa, Allah hakuzaliwa, wala hafanani na yeyote. Vipi unaweza ukataja nasabu yake? Alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutaja sifa za Allah, na sifa za Allah ndiyo majina yake, ndiyo nasabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, yeye ni ahadu, ni mmoja. Yeye ni as-samadu, ni mwenye kukusudiwa. Yeye hafanani na yeyote, ndiyo sifa yake Allah, ndiyo nasabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utaona katika majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyojibiwa na Allah kwa kuteremshiwa sura hii, Suratul Ikhlas, kuna kitu kinachosomwa hapa, Allahu Samadu, Mwenyezi Mungu ndiye mkusudiwa. Umesumbuliwa na maradhi, wa kukusudiwa ni nani? Ni Allah. Unasumbuliwa na ugumu wa mali, wa kukusudiwa ni nani? Una matatizo katika biashara zako, una matatizo katika ndoa yako, una matatizo katika kazi zako, una matatizo yanayotaalaki na maisha, unayetakiwa kumkusudia ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Samad, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukusudiwa. Na hii as-Samadu ismu min asma'illah, Ni jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo tunakuja kufanya jambo kubwa hapa. Unachotakiwa ni kuwa na imani, unachotakiwa uwe na yakini, unayetakiwa kumkusudia hapa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia maarifatu asma'illahi alhusna aslu ibadati llahi tabaraka wa ta'ala, kuyajua majina ya Allah ni asili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni asili ya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kama huyajui majina ya Allah utamwabudu asiyekuwa Allah, utamuomba asiyekuwa Allah, utamkusudia asiyekuwa Allah, matumaini yako utayapeleka kwa asiyekuwa Allah kama huyajui majina ya Allah. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu kama wewe ni mgonjwa, ukijua miongoni mwa majina ya Allah Ashafi, kwamba Allah ndiye mwenye kuponya, basi utamkusudia Allah kwa maradhi yako ili apate kukuponya. Lakini kama hulijui hilo, utakwenda kumuomba asiyekuwa Allah, utatumbukia kwenye shirki. Lakini kama hujui ya kwamba min asma'illahi ta'ala, miongoni mwa majina ya Allah na sifa za Allah Ar-Razzaq, yeye ndiye mwenye kugawa riziki. Ukipata ugumu katika riziki, utakwenda kumuomba asiyekuwa Allah, utamkusudia asiyekuwa Allah, mashtaka yako upande wa riziki utayapeleka kwa asiyekuwa Allah. Kwa nini? Kwa sababu huyajui majina yake Allah, huzijui sifa zake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia mambo yamejifunga kabisa, riziki imefungika, milango ya kazi imejifunga, milango ya ndoa imefungika. Ukijua kwamba min asma'illahi subhanahu wa ta'ala al-Fattahu, miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ndiye mwenye kufungua, utamkusudia Allah kwa jina hili na Allah kweli atakufungulia. Ndio maana tunasema maarifatu asma'illahi alhusna aslu ibadati llahi tabaraka wa ta'ala, kuyajua majina ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni asli ya ibada ya kumwabudu Allah tabaraka wa ta'ala. Usipoyajua hayo majina utamwabudu asiyekuwa Allah, utamuomba asiyekuwa Allah, utamkusudia asiyekuwa Allah, na utakuwa umetumbukia katika shirki. Anasema mwanawachuoni Abul Qasim At-Taymiyu Al-Asbahani fi bayani ahamiyati ma'rifati al-asma'il husna, katika kubainisha umuhimu wa kuyajua majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema qala ba'dhu ulama, wamesema baadhi ya wanawachuoni, awwalu faradhin faradahu Allahu ala khalqihi, faradhi ya kwanza aliyoifaradhisha Mwenyezi Mungu juu ya viumbe wake, maarifatuhu, ni kumjua yeye. Hilo ndilo jambo la kwanza ambalo amelilazimisha Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake, ni kumjua yeye. Fa idha arafahu nnasu, kwani watu watakapomjua, abaduhu, watamwabudu. Na ndio maana ndani ya Qur'ani imekuja Mwenyezi Mungu anasema fa'lamu annahu la ilaha illa Allah, tambua ya kuwa hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah. Mwenyezi Mungu ameanza kwa kusema fa'alam, tambua. Kumbe jambo la kwanza unalotakiwa uwe nalo wewe ni kumjua nani? Ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unaweza ukamjua Allah kupitia majina yake, ukajua kwamba Allah ndiye Ar-Rahmani, ndiye mwingi wa kurehemu. Allah ndiye Ar-Rahimu, ni mwingi wa huruma. Ukajua kwamba Allah Ash-Shafi ni mwenye kuponya, Ar-Razzaqu ni mwenye kugawa riziki, Al-Fattahu ni mwenye kufungua. Kwa hiyo ukijua hivyo, basi hata ukinyanyua mikono ukamwomba Allah kupitia majina haya, basi dua yako haina pazia, majibu yake yanakuwa ni ya haraka mno. Fayanbaghi lilmuslimi au fayanbaghi lilmuslimina an ya'rifu asma Allahi wa tafsiraha, basi inapendeza kwa Waislamu kujua majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tafsiri zake. Fayu'adhimu Allah haqqa adhamatihi, ili wapate kumtukuza Mwenyezi Mungu haki ya kumtukuza. Sasa ikiwa leo unapotaka kwenda mahala kuoa, kwa mtu yoyote anapotaka kwenda kuoa mahala, lazima kwanza amtafute mchumba. Kisha akishapatikana yule mchumba, atapeleleza anaitwa nani, baba yake ni nani, babu yake ni nani, atapeleleza ule ukoo wake ili aweze kujua. Sasa ikiwa unaweza ukapeleleza jina la mchumba wako, baba yake anaitwa nani, babu yake ni nani, vipi usiyajue majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Walillahi almathalul a'la, Mwenyezi Mungu ndiye ana mfano wa juu. Kuyajua majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndilo jambo linalohitajika zaidi kuliko kujua jina la mchumba wako unaitaka kumchumbia. Kwa nini? Faman arafa annahu hayyun karim, kwani ukijua kwamba Mwenyezi Mungu yuko hai, Mwenyezi Mungu ni mkarimu, maana yake uhai ni jina miongoni mwa majina ya Allah, ni sifa miongoni mwa sifa za Allah, Al-Hayyul Qayyum. Mwenyezi Mungu ndiye aliye hai, Mwenyezi Mungu ndiye msimamizi wa mambo yote. Kwa hiyo faman arafa annahu hayyun karim, yoyote atakayejua kwamba Mwenyezi Mungu yuko hai, Mwenyezi Mungu ni mkarimu, qawiya fihi rajauhu, matarajio yake yatapata nguvu mtu huyo. Wazdada fihi tamaahu, na itazidi ndani yake tamaa yake kumtumai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu umejua Allah yuko hai, haiwezi kutokea hata siku moja Mwenyezi Mungu akafa. Lakini ukimtumaini mwanadamu, iko siku anakufa. Ukimtegemea mwanadamu, iko siku atakufa. Akishakufa utamtegemea nani? Lakini ukishajua ya kwamba miongoni mwa sifa za Allah, miongoni mwa majina yake Allah Al-Hayyu, yeye siku zote yuko hai, hafi. Ukishajua hivyo, kawiya fihi rajauka, matarajio yako kwa Allah yatapata nguvu na matumaini yako kwa Allah yataongezeka, kwa sababu utatambua unayemtegemea, unayemtarajia yuko hai siku zote, haitokei hata siku moja akafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna rabbakum tabaraka wa taala hayyun karim, hakika Mola wenu, hakika Mola wako mtukufu siku zote yuko hai na ni mkarimu. Haya ni maneno ya Mtume. Inna rabbakum tabaraka wa taala hayyun karim, hakika Mola wenu mtukufu yu hai ni mkarimu sana. Yastahi min abdihi, anamuonea haya mja wake. Idha rafaa yadaihi ilaihi, pindi anaponyanyua mikono kumuomba, an yaruddahuma sufuran, kisha ile mikono airejeshe hali ya kuwa haijapata kitu. Ni muhali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo ambalo haliwezekani. Yaani unyanyue mikono hivi unaomba mpaka mwisho wa dua umeishusha ile mikono, Mwenyezi Mungu asikupe kitu. Hiyo si katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunasema miongoni mwa sababu za kujibiwa dua ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia majina yake 99. Na leo tutamuomba hapa kupitia majina hayo 99, na mimi nataraji tunakwenda kujibiwa dua zetu. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishasema, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni. Man daa Allah bi asma'ihi alhusna, yoyote atakayemuomba Allah kwa majina yake mazuri, basi ajue atakuwa amepata sababu kubwa ya kujibiwa dua yake. Wa kashful balwa, na kuondoshewa mabalaa. Fa innahu yarhamu li'annahu arrahmanur rahim, Mwenyezi Mungu anarehemu, anahurumia, kwa sababu yeye ni mwingi wa rehma na ni mwingi wa huruma. Wayaghfiru, na anasamehe, liannahu alghafuru, kwa kuwa yeye ni mwingi wa kusamehe. Yote hayo ni majina yake. Wa kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yasalu llaha bi asma'ihi alhusna, alikuwa akimuomba Allah kupitia majina yake matukufu. Wayatawassalu ilaihi, na anajiweka karibu kwa Mwenyezi Mungu kupitia majina matukufu yake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunatakiwa tujiweke karibu kwa Allah kupitia majina yake matukufu. Miongoni mwa dua mashuhuri ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiziomba, alikuwa anasema as'aluka Allahumma bikulli ismin huwa laka samaita bihi nafsaka, ninakuomba e Mwenyezi Mungu kupitia kila jina ambalo umejiitia wewe mwenyewe. Hivi ndivyo alivyokuwa anaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni as'aluka bikulli ismin huwa laka samaita bihi nafsaka, ewe Allah, hakika mimi ninakuomba kupitia kila jina ulilojiitia wewe mwenyewe. Au allamtahu ahadan min khalqika, au kupitia lile jina ambalo umemfundisha yoyote miongoni mwa viumbe wako. Au anzaltahu fi kitabika, au lile jina ambalo umeliteremsha katika kitabu chako. Au istaatharta bihi fi ilmi alghaibi indaka, au lile jina ambalo umejihusisha kulijua wewe mwenyewe katika ilmu yako ya ghaibu. Hivi ndivyo ambavyo alivyokuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo tunaposema tunamuomba Allah kwa majina 99, msingi huu katuanzishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa akiomba kwa kila jina alilojiita Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kila jina alilomfundisha yoyote miongoni mwa viumbe wake, kwa kila jina ambalo kajihusisha yeye mwenyewe Allah kulijua katika ilmu yake ya ghaibu, huenda hakuna yeyote anayelijua hilo jina. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata siku moja Mtume aliingia msikitini, fasamia rajulan yaqul, akamsikia mtu mmoja anasema, Allahumma inni as'aluka anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta, E Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninakuomba kwa kushuhudia ya kuwa wewe ni Allah ambaye hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa wewe. Al-Ahadu Samadu, wewe ndiye wa pekee na wewe ndiye mwenye kukusudiwa. Alladhi lam yalid wa lam yulad, ambaye hujazaa wala hujazaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hufanani yeyote. Mtume anaingia msikitini, anamkuta huyu bwana anaomba kwa maneno haya. Alipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule bwana, laqad sa'alta Allaha bil ismi alladhi idha su'ila bihi ajaba, wewe umemwomba Mwenyezi Mungu kwa lile jina ambalo akiombwa kwalo hujibu. Yani akiomba kwa jina hilo basi Allah subhanahu wa ta'ala anatoa. Wa idha du'iya bihi ajaba, akiitwa kwa jina hilo anaitika. Na nini alichokiomba hapa? Kwanza akataja majina yake Allah, Al-Ahadu As-Samadu, Allah ndiye wa pekee na yeye ndiye mwenye kukusudiwa. Kwa hiyo utaona hata maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam namna walivyofundishwa na Mtume, walikuwa wakiomba kupitia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi ninataraji hapa yoyote mwenye maradhi kama atamkusudia Allah kwa dhati ya nia, Mwenyezi Mungu anakwenda kumponya maradhi yake, tusemeni inshallah. Akimkusudia katika ugumu wa mali, Allah anakwenda kumfanyia wepesi, atamfungulia milango ya mali, tusemeni inshallah. Ikiwa atamkusudia katika biashara, biashara inakwenda hovyo, Allah atamfungulia, tusemeni inshallah. Kama hajapata ndoa, Allah anakwenda kumpa ndoa, tusemeni inshallah. Kila utakalolikusudia linalofungamana na maisha haya ya dunia kupitia majina 99, Mwenyezi Mungu anakwenda kukuruzuku, tusemeni inshallah. Sasa tumechelewa kuanza dua kwa sababu ya hali ya mvua.
Na tulikuwa tukisubiriana, sio kwamba tumechelewa kwa makusudi, tulikuwa tunapenda dua hii waipate wengi, na huenda wengine wamezuiliwa na mvua. Kwa hiyo inshallah, pamoja na kwamba muda umekwenda, tutakwenda hivyo hivyo. La umuhimu ni mtu kuwa na zile nafaka 99 zinazootea chini, na tulisema nafaka hizo imma inaweza ikawa ni karanga 99 punje, au inaweza ikawa ni njugu 99. Kusomea vitu ambavyo ni tahiri ni jambo linalojuzu katika Uislamu. Kukisomea kitu dua ni jambo ambalo linajuzu, kwa sababu kile kitu unakipa baraka ya dua. Baraka ya dua ndio lengo hilo, na wala si kukiomba kile kitu chenyewe. Kile kitu kinapata baraka ya dua, na tunamuomba Allah kwa kila punje moja basi iambatane na jina lake moja, iweze kupata baraka. Kama Allah Ar-Rahmani, basi mwingi wa kurehemu, basi ile rehma yake Allah iende kwenye punje hiyo. Kama Ar-Rahimu ni mwingi wa huruma, ile huruma ya Allah iende huko. Kama yeye Allah ni Ashafi, ule uponyaji wake Allah uende kwenye punje moja, ukiitumia uweze kupona maradhi. Na kama Allah Ar-Razzaqu, basi baraka ya jina iende kwenye punje moja, ili iwe ni sababu ya wewe kufunguliwa riziki. Kadhalika kwenye majina yote 99 tunataraji baraka zake kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inshallah, unachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kujiandaa, toa zile nafaka zako ili tuingie sasa katika dua yenyewe.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.